Sasa hivi watu wamezidi kujiua sana.
Okay.
Kwa maana zamani tulikuwa tunauawa na uchawi.
Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you.
Oh, niko poa.
Uko poa? Okay. Nashukuru sana kwa muda wako leo. Sasa mzee, leo nataka nikuulize swali. Unipe mawazo yako. Sawa? Uongee kwa sauti kidogo ili nikusikie.
Sawa.
Umeshasikia kuna visa vingi vikiripotiwa juu ya masuala ya watu kujiua. Ushasikia?
Sawa.
Ushasikia?
Na kuona.
Aha. Na vifo vingi vinaripotiwa, kwa mfano kutokea mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka mwaka huu mwezi wa saba, kwa vijana vimeripotiwa vifo 1114 ambapo wengi wao ni watoto wa kiume. Sasa nitaka nipate maoni kutoka kwako. Wewe unafikiri sababu inayopelekea vijana wengi kujiua ni nini?
Vijana wengi kujiua ni ndani ya upungufu wa elimu. Halafu vingine upungufu wa elimu ni kutokuwa na marafiki ambapo anategemea akimbilie wapi, na hela hana na chochote hana, afanye nini? Ataendelea kuishi tu wakati hali
Okay.
njaa inaua haiui? Inaua. Sawa. Je, mtu kujinyonga ni sababu anaona nifanye nini? Aheri nijitoe uhai ili nipotee kabisa. Atakaye jua ni yeye muumba aliyeniumba. Mkanda umekwisha.
Je, miaka yenu nyinyi kipindi unakuwa, ripoti ya vifo watu kujiua au kujinyonga ilikuwa ni vingi kulinganisha na sasa hivi?
Kulinganisha na sasa hivi? Hapana, sasa hivi watu wamezidi kujiua sana.
Okay.
Kwa maana zamani tulikuwa tunauawa na uchawi.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi mtu una uwezo wa kuweza kujiua na kuangukia ndani ya maji kwa heri. Mambo.
Sasa Mzee Yasini, wewe una nini cha kuwashauri vijana?
Vijana mimi ninavyowashauri, afadhali waache kujiua, waendelee kusaidiwa na watu, maana mtu ana uwezo wa kuweza kukusaidia na yale mawazo yaliyo pungufu na yakaisha.
Basi Mzee Yasini, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa muda wako. Tuzidi kuonana Mzee Yasini.